Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuchonieni channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe, jambo la muhimu sana. Please, please, please. Ni support kuwafikia watu wengi kwa njia ya kushare na watu wengine video zangu na kuambia wasubscribe ili watu wengi ambao wanahitaji kazi wenye bahati zao waweze kupata. Ondoa uoga, ondoa hofu, acha maneno yale nimesikia, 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 utajipotezea muda. Muda haurudi nyuma, ukienda umeenda. Kuna watu wanatamani miaka yao ingerudi nyuma ili waweze kusafiri leo hii, lakini hawawezi. Wewe mwenye umri wako ambao unaruhusu, unaweza kuondoka na una chance kabisa, unaweza kupata nafasi, itumie. Usikae tu naogopa, sijui nini, sijui nimesikia hichi. Muda ukienda umeenda, haurudi nyuma. Wale wote wanaoogopa sindano ya korona wanataka kusafiri, lakini nasema tunaogopa kuchoma sindano, tunaogopa hivi. Niwaulizeni swali, mnadhani kama ingekuwa hiyo sindano ina madhara kwa yule anaosafiri, hivi ile nchi ambayo mtu anaenda ingekubali kuwapokea watu ambao wanajua wanakuja hapa wafe? Jibu ni hapana. Swali la pili, unadhani nchi yako inajua kabisa hii sindano tunakuchoma unakufa, ingeruhusu wewe uchoma alafu uondoke ukafia ugenini? Jibu ni hapana. Please guys, tumia muda wako, acha kuogopa. Sindano hiyo haina madhara yoyote. Choma sindano, tafuta fursa. Kuna mtu anakupa nafasi ya kazi, safiri ukafanye kazi. Muda ukienda umeenda, haurudi. Acheni kuogopa. Au naogopa sindano, maanake naona hivi, nimesikia ina madhara, hivi vitu vya kusikia hivi jamani, vitu vya kusikia hivi na matatizo. Kauli yangu imekuwa mara nyingi nikisema hapa, mitihani nitakayopitia mimi au ninayopitia mimi, wewe huwezi kukutana nayo, na mitihani unayopitia wewe, mimi siwezi kukutana nayo. Kwa hiyo kila mtu Mungu alichomwandikia. Ondoeni hofu, ondoeni uoga, kachome sindano ya korona, tafuta fursa. Kuna nafasi ya kazi inakuruhusu, umri wako unaruhusu, huna matatizo yoyote, huumwi, safiri, nenda kafanye kazi. Nimekuja hapa kuwaambieni hii habari ya kuhusu kuto kuogopa kuchoma sindano ya korona, kwa sababu kuna watu wanashindwa kutumia fursa zao kwa ajili tu ya kuogopa hii sindano. Kwa mimi naogopa, naona manake hivi, naogopa, naona inakuwa na, unaweza ukaja ukajutia hii nafasi siku nyingine. Kwa wale wote ambao wanatafuta kazi, wote, especially mabinti, mna kila sababu ya kunitafuta na kutafuta fursa zenu, kwa sababu nafasi nzuri zipo nyingi, nafasi za kazi zipo nyingi zenye amani na utulivu kwa wale wote wanaohitaji. Vigezo vipo, vigezo na masharti yapo. Kwa hiyo fursa yako, kama wewe vigezo vyako ni vizuri, yani uko vizuri, nakupa 100% unapata kazi, unaenda kutengeneza maisha yako bila bugudha yoyote, bila matatizo yoyote. Kikubwa uwe mwaminifu na mimi niwe mwaminifu kwako. Uwe mtulivu, uwe ni mtu ambaye una jambo lako hili moja, mimi naenda kutafuta maisha, vitu vingine sijavichukua. Ondoa mawazo ya kusema mimi naondoka nikafika huko nikatafute mwanaume au nikafanya hivi sio watu kama hao please siwahitaji. Nahitaji yule mtu ambaye anajua mimi nataka nikapambane kwa ajili ya familia yangu, mimi nataka nikapambane kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Welcome to my inbox. Kama hujui jinsi ya kunipata, ukifuatisha video zangu kuna sehemu na nimetaja jinsi ya kunipata, utanipata vizuri kabisa. Nitakuelekeza jinsi ya kufanya, unanipataje, unapataje kazi. Kama wewe ni kijana wa kiume, una mpenzi wako, una dada yako, mkeo, nani ambao unajua huyu ni binti mpambanaji, mtulivu, sio mwenye macho yale anatamani na vingine. Huyo simuhitaji. Lakini kama una mtu mtulivu, mwaminifu, unajua huyu ni sister wangu, anafaa, huyu ni mke wangu, mtulivu kabisa, huyu ni mdogo wangu, mtulivu kabisa, ana miaka inayoruhusu kwenda kutafuta maisha, usisite kunitafuta. Andika hapo swali lolote ambalo uko nalo. Naomba ulike video hii, ucomment, ushare na kwa mtu mwingine. Nitafute.